Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update ambayo hii moja kwa moja inatoka pande za 255, yani Tanzania, Dar es Salaam. Hapa tunamzungumzia leo Harmonize, Sara mpenzi wake yule wa kizungu, na pia vile vile bila kumsahau mama Jacqueline Wolper ama Wolper Stylish. Sasa siku ya jana usiku ilikuwa ni siku ambayo ya kuzaliwa ya mrembo huyo Jacqueline Wolper, mwanamitindo kutoka pande za Dar es Salaam, ambapo aliamua kufanya party katika klabu mojawapo maarufu sana jijini Dar es Salaam ambayo inakwenda kwa jina la Life Club, ipo pale Mwenge. Sasa kilichotokea ni kwamba kulikuwa kuna surprise, ni kwamba Harmonize ilijulikana kabisa kwamba atatokea katika ile party, na of course alitokea na akafanya show, lakini surprise ni kwamba alienda na mpenzi wake yule bibie Sara. Ukiachana na zile rumors za kwamba eti Jacqueline Wolper amerudiana na Harmonize, na siku ile ile tu mchana ni kwamba Harmonize aliweka update katika ukurasa wake wa Instagram kwamba yuko pamoja na Sara, kwa sababu aliposti video akiwa anacheza wimbo wake mpya na Sara, wimbo ambao unakwenda kwa jina la Paranawe. Walikuwa wakicheza pamoja, kwa hiyo watu wakagundua kwamba zile habari za kwamba Harmonize ameachana na Sara zilikuwa tu ni rumors na hazina ukweli wowote. Sasa hilo limethibitishwa zaidi baada ya Sara kupanda on stage, lakini ilikuwa tu ni peace, ni kwamba Sara alimtunza bibie Jacqueline Wolper pesa nyingi sana za Kitanzania, alidondosha pesa za kumwaga yani. Alimtunza pesa nyingi, na pia baada ya hapo wakacheza mziki pamoja, and then baada ya hapo mambo yakawa fresh, Harmonize akapanda akaperform wakaondoka. Sasa kuna watu walikuwa wakioji kwamba Sara alikuwa ana mimba lakini na nini, kwamba kuna picha zilisambaa mtandaoni zikimuonyesha Sara ana mimba. Swala hilo Harmonize yeye mwenyewe alikanusha na akasema kwamba hakuna mimba, hizo tu pia ni tetesi zilikuwa tu zimesambaa, lakini bado Sara hana mimba, lakini wapo katika mapenzi pamoja na wala hawajaachana. Kwa hiyo life goes on, na leo hii Sara na Harmonize wamedondoka mjini Kenya kwa ajili ya kuperform. So that's it, dondosha maoni yako hapo chini pia vile vile, ili uwe karibu kabisa na updates zote zinazo trend hapa town na kuanzia Africa, East Africa na dunia nzima kwa ujumla kwa lugha ya Kiswahili. Hakikisha unabonyeza subscribe button hapo chini kama bado hujafanya hivyo, na kubonyeza kengele ambayo inafuata hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dead.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.